Naitwa CPA Lucas Magoti, ni mwenyekiti wa group linaitwa Kuria Social Group, group lililoanzia mtandaoni, lakini leo tuliamua ku organize event ya kukutana kwa pamoja kama wanakikundi. Tuko zaidi ya wanachama 129, ila leo tuliokutana ni kama wanachama 40 waliotoka sehemu mbalimbali Tanzania. Hao wana Kuria tunayo malengo kama manne, lakini mojawapo kubwa ni kusaidiana wakati wa maafa na shida tukifiwa, lakini pia tunalo lengo la kuwa na kuinuana kiuchumi kwa maana ya uanzishaji wa SACCOS ambayo itaitwa tutaipa jina hapo baadaye hiyo SACCOS, na ikikuwa ile SACCOS iwe benki. Tuna washukuru pia watu ambao wamechangia hiyo uanzishaji wa SACCOS, wamo waheshimiwa mbalimbali akina Eliakim Maswi, Nyambari Nyangwini wamechangia, akina Mheshimiwa Chonchorio na wengine akina namba 3 wamekuwa watu wa msaada sana. Lakini pia tunatoa wito kwa watu wengine ambao tulikuwa tumewatumia kadi kama Mheshimiwa Gachuma na wengine akina Chandi mkuu wa mkoa, kwa sababu hiki ni cha kutamani kwamba baadaye tuwe benki ili tuweze kusaidia jamii yetu ya Kuria kuinuana kiuchumi, na tunahamasisha vijana warudi nyumbani kwao walioko mbali wajenge Tarime iwe ya mfano. Watu wengine wajiunge. Kiingilio chetu bado ni kidogo kabisa, 170,000 unakuwa mwanachama, na ukishatoa hiyo utachukua nyingine tena mwezi wa 4 mwakani. Na group liko salama, halisapoti kisiasa wala dini yoyote isipokuwa watu kupendana kama familia ya wanamkoa Mara. Popote pale alipo mtu anakaribishwa. Manufaa ndio hayo ya ambaye sio mwanachama ni kwamba ukifiwa tunakupa milioni 1 pale pale kwa 170,000 yako ambayo umechanga, lakini pia hiyo ambayo tumeanzisha safari mpya ya kuifikia milioni 100 tutakayofungua SACCOS yetu ya Kuria Social Group.
Kwa majina anaitwa Martin Marwa. Mimi ndiye muasisi wa kwanza wa grupu hili la Kuria Social Group ambalo tulianzisha tarehe 23 mwezi wa 5 2015. Kwa hiyo ninayo furaha kubwa kuona leo tukikutana katika mkutano huu mkuu, wanachama wetu wamekutana, lakini siku ya leo imekuwa ni siku ya bahati kubwa, maana tumepata viongozi, tumepata mgeni rasmi ambaye amehudhuria kwenye shughuli yetu na wageni mbalimbali ambao wamekuja kutupa sapoti, kwa sababu sasa hivi tuna plani mpya, tunaenda sasa kufungua SACCOS yetu ya group na mpango ambao ulikuwa kwenye malengo yetu ya mwanzo, na hii ni hatua njema. Kwa hiyo ninalo neno la shukrani kwa wanachama wetu, lakini kwa wageni mbalimbali ambao wamefika kwa ajili ya kusapoti, lakini zaidi pia kwa mgeni wa heshima ambaye amekuja kutupa heshima kwa kuonyesha uimara na mshikamano wetu katika kujenga umoja huu.